Ndogo za utafiti, wala asiwe na haraka ya kuziondoa katika mfumo, maana tunapokuwa bado tunajiandaa kufanya hiki, tunapokwenda kuingia kwenye leseni unakuta imeshaondolewa na tayari umeshajiandaa, labda umetafuta vifaa kwa gharama, lakini unapokuingia kwenye mfumo unakuta leseni yako imeshaondolewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba asifanye vile kwenye leseni zetu sisi wa Tanzania, hizi leseni ndogo ndogo ambao bado tunajitafuta. Changamoto zingine katika migodi yetu hii, tunafanikisha kweli tunatoa mawe, lakini katika sehemu ya uchenjuaji tunakuwa tunapata tabu sana sana katika kipindi kama hiki cha tatizo la mafuta. Vyombo vyetu vinatumia mafuta, petroli, dizeli ndio uweze kupata umeme. Serikali ya Samia tulikuwa tunaiomba ijaribu kutuletea umeme na maji, kwa sababu hatukiangalia kwenye mgodi kama huu hapa sasa hivi tuna mawe mengi, lakini usagaji ni tabu, ni tabu, ni shida, kwa sababu mafuta yako juu. Lakini kama tutapata umeme, tutaweka unit, tutachenjua tena kwa wepesi tu. Pia hata haya maji tuweze kufikishiwa katika maeneo yetu ili yatusaidie katika uoshaji. Unakuta eneo kama hili maji yanakuwa ni shida, unayafata mbali ndio uje uoshe. Ili kupanua mapato ya serikali, vitu kama hivi tulikuwa tunahitaji tusogezewe, na ili tuweze kutoa mapato serikalini katika muda unaotakiwa. Kama tutakuwa na maji, tutakuwa na umeme, tutakuwa na uhakika wa kupeleka dhahabu sokoni kila wakati, tutapata faida na serikali itapata faida. Hilo tu ndio ambalo tulikuwa tunaiomba serikali ya Samia ijaribu kuliangalia.
Kwa kifupi, sisi tunafanya mgodi kwa na swala liko vizuri. Tuna takriban ya miezi mitatu minne tunafanya shughuli za huu mgodi wetu. Katika na ajali yoyote tunafuata taratibu zote, mashine tunafunga kama kawaida na watu wanafanya kazi kwa hakuna anayekiuka taratibu za kimgodi, zinaendeshwa kwa amani na mpaka toka muda tumeanza hii kazi hatujawahi kukutanika na ajali, haijawahi kutokea ajali yoyote. Tunadhibiti ajali na mambo madogo madogo ya kiusalama tunamaliza. Tunachokiomba serikali cha kutusaidia, serikali tusaidie umeme, na kama itawezekana kusaidia serikali tusaidie umeme, na kama itawezekana hata mashine za maji tupatiwe ili ziweze kuendesha shughuli zetu kwa mapana zaidi.